Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa huu msukumo mkubwa mpya wa kutupeleka katika kilimo cha umwagiliaji, manake kilimo cha mwaka mpya. Kwa hiyo tuanze na pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa kabisa ambayo yatufanya sasa kilimo kiwe endelevu na kilimo kiwe cha mwaka mzima. Na mwanzo wowote lazima upate hitches, na haya tunayozungumza basi ndio mwanzo wa hii safari kubwa ambayo kwa hakika itatusaidia kuzalisha chakula cha kutosha na kuwa na utoshelevu wa chakula. Nami katika jimbo la Kilosa kuna mradi ambao umekamilika na tulipata fedha ya ukarabati ule wa Mvumi, na sasa tuna mradi huu wa Ludewa wa ekari takriban 6250 tutakaowafaidia vijiji vitatu katika eneo lile la Ludewa. Maendeleo yanakwenda vizuri, na hata nilikuwa naangalia katika jedwali malipo ya pesa na ujenzi, malipo ni chini kidogo, lakini nakwenda, na ningetamani kabisa kasi ya mradi na malipo yaende vizuri ili tufikishe kukabidhiwa mradi kama tulivyopanga tarehe 21 Januari mwaka 2024.
Tumebarikiwa kuwa na ardhi kubwa sana, kubwa. Ardhi inaweza kulimika, ukifuatilia unakuta ni kama square kilomita 350,000, lakini hazilimiki zote kwa sababu tunatumia kilimo cha kusubiri mvua inyeshe. Kwa uamuzi huu wa Rais, nina uhakika sasa kwamba Tanzania itaweza kulisha Afrika nzima, hata kama haitokei leo, lakini iko siku jambo hili litatokea. Pongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anayoifanya, Katibu Mkuu kwa uthubutu. Ni viongozi ambao wana uthubutu wa hali ya juu sana, wana take risk mno katika kutekeleza jukumu hili. Kuna mambo huwa mnayafanya unajiuliza likikwama itakuwaje, lakini najua mnaona mambo yanaenda vizuri, kwa hiyo naomba niwapongeze sana. Chukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa tume ndugu yangu Raymond kwa kazi nzuri anayoifanya, na naweza nikasema bila hofu kwamba katika watu wanaofanya kazi kwa kujituma sana nchi hii, Raymond ni miongoni mwao.
Mimi mradi wangu ni skimu ya Ilemba, na kwa kweli nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulipata mradi mkubwa sana wa bilioni 21.03. Mradi huu ndo uko kwenye hatua za mwanzo, na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, nimpongeze mkurugenzi wa tume. Amefanya ziara zaidi ya mara tatu na tumeenda mara nyingi kwenye mradi huu kabla hujaanza. Ni jambo jema, na ye mwenyewe nilimwandalia mikutano kale 7500. Ni mradi mkubwa wa kimkakati, na katika historia ya mkoa ndo kwa mara ya kwanza tangia uhuru tunapata mradi mkubwa wa skimu ya umwagiliaji wenye fedha za bilioni nyingi kiasi hicho.